بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438، katika darsa talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam للعلامة الألباني رحمه الله. Tuliahidi kuwa biidhnillahi taala leo tutazungumzia hukumu ya kuweka sutra, hukumu ya mtu anaposali kuweka sutra mbele yake. Tumezungumzia katika masiku yaliyopita nini maana ya sutra, na pia tukagusia kiwango na urefu wa sutra ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha mwenye kuswali kuweka. Na leo biidhnillah taala tajaribu kugusia kuzungumzia hukumu ya mtu kuweka sutra mbele yake anaposwali. Mara nyingi utakuta watu wakiswali, na hasa tukusudia mtu akiswali swala yake peke yake munfaridan, swala ya sunna au pia swala ya faradhi, ikiwa amechelewa swali peke yake. Kuna watu ambao swali wakiwa na sutra mbele yao, iwe ni kiti au ni ukuta ama ni chochote kile, amekiweka sutra. Na kuna wengine huswali bila ya kuweka sutra, yani akatafuta sehemu katikati ya msikiti akaswali ikiwa mbele yake hakuna chochote. Hizi ndio mandhar ambazo tuziona sana katika misikiti yetu. Je, ni nini hukumu ya mtu kuweka sutra mbele yake wakati anaposwali? Ili suala tutalizungumzia kwa kuanzia hapa. Jawabu: sabaqa an dhakarna min anna as-sutrata ma yad'ahu al-musalli bayna yadayhi mithla mu'khirati ar-rahl. Tulitangulia kutaja katika darasa zilizopita kuwa sutra ni kile anachokiweka mwenye kuswali mbele yake, kama mfano wa kile kibao cha kutemea kwa yule anayepanda farasi. Tulitaja jana kiwango chake ni dhiraa moja au thuluth mbili ya dhiraa. وقد اختلف الفقهاء رحمهم الله في حكم الصلاة إلى سترة. ومختلفيانا wanawavyuoni katika hukumu ya kuswali mtu akaweka sutra mbele yake. Je, ni wajib? Fahum man qala bilwujub, wako waliokwenda kwa kauli ya kuwa ni wajib. Wa minhum man qala bilistihbab, na wako wale ambao wamesema ni mustahab, yapendekezwa wala sio wajib. Walikulli wahidin min haula'i adilla i'tamada alaiha, kila mmoja ana dalili ambazo amezitegemea katika kauli yake, na hadith zilizokuja kila mmoja ana tafsiri yake ambayo ameieleza ili kuonyesha nguvu ya ile kauli aliyoifuata. Ingawa hapa sitotaja mimi dalili za upande huu na upande huu, na hili ni jambo ambalo wengi wetu hapa ni wanafunzi waweza kurejea wakaona. Pili, siko hapa kulazimisha mtu hii hukumu ambayo nitaitaja, ambayo kivyangu mimi kwa elimu yangu chache nimeona ndio kauli rajih kulingana na dalili zilizodhihiri Mtu aweza kutizama masala haya akaangalia kauli ya wanaovyuoni wanaosema ni mustahab na wanaosema ni wajib, kisha yeye mwenyewe akapima akachukua ile kauli ambayo aona ina dalili zenye nguvu zaidi. Ni masala ambayo khilaf fihi wasi, kuna ikhtilaf min ulama na wote wawili wana adilla ambazo wamezitegemea. والقائلين بالوجوب استدلوا بالأوامر التي وردت في الأحاديث وفيها الأمر باتخاذ السترة. Wale ambao wamekwenda kwa kauli ya kuwa ni wajibu kuweka sutra wametoa dalili ya amri ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi ambazo ndani yake Mtume salama ametoa amri kwa maneno yake kuwa watu waweke sutra katika swala. ومن المعلوم الأمر يفيد الوجوب إلا لصارف يصرفه إما إلى الاستحباب أو إلى الإباحة. Ni jambo ambalo linajulikana katika qawaid fiqhiyya kuwa amri ikitoka kwa sheria imma katika Qur'an ama katika sunna, hukumu yake ni wajibu. Amri yoyote Mtume sallam akiamrisha ni wajibu kuitekeleza, isipokuwa ikija dalili ikionyesha kuwa hii amri si ya wajibu bali ni mustahab. Na mifano ya amri kama hizi iko mingi. Utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha jambo fulani, kisha kwingine lile jambo tuseme kwa mfano ya mwenyewe asilifanye kuonyesha kuwa sio wajibu kwa watu kulifanya jambo kama lile. Na pengine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeacha hii ili watu wasione kuwa nini ni wajibu. Na mifano yake iko mingi. Almuhim, ikiwa amri itakuja kutoka kwa Mtume sallam kisha kusije dalili inaonyesha kuwa sio wajibu, basi itabakia kuwa ni wajibu. Ikija dalili kuonyesha sio wajibu, itakuwa sio wajibu. Kwa mfano Mtume sallam, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah, lau kama sikuchelea kuwatilia uzito umma wangu ningewaamrisha kutumia mswaki katika kila swala. Lakini hakuamrisha kwa kuchelea nini uzito kwa umma wake. Kwa hivyo amri yoyote itakayokuja ya kupiga mswaki katika kila swala ama katika kila udhu itakuwa hukumu yake nini? Istihbab, kwa pendekezo, sio wajibu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, an ashuqa ala ummati. Kwa hivyo hii dalili ni sarif ya kuonyesha si wajibu bali ni mustahab. Nafikiri liko wazi. Na ikiwa itakuja amri moja kwa moja kisha isije dalili ya kuonyesha kuwa imetoka katika daraja ya wajib ikaja kwenye istihbab, katika hali kama hii itabakia hukumu kuwa nini? Ni wajib. Ili lieleweke, muhimu sana. طيب. والظاهر والله تعالى أعلم أن اتخاذ السترة واجب، أن اتخاذ السترة واجب. Na dhahir ya hizi dalili utakuta kuwa kuweka sutra ni wajibu kwa dhahiri ya adilla zilizopokelewa. Wadhālika lima yali, kwa sababu zifuatazo. Awalan, amruhu sallallahu alayhi wasallam la ila sutratin, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha anayeswali aswali akiwa ameweka mbele yake sutra. Kuna hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tusalli illa la sutratin, usisali ukiwa mbele yako kukiona nini na sutra. Kisha akasema Mtume sallam, wala tad'u hadan yamurru baina yadayk, na usimwache yoyote apite mbele yako. Mtu akitaka kupita na umeweka sutra, mzuie apite nyuma ya sutra, si mbele yako. Na hii ni ikiwa ni mtu aswali peke yake ama ikiwa ni salatu jamaa, sutra ya imam ni sutra kwa maamumin. Kwa hivyo hata akipita katikati yenu mtu haijalishi ikiwa ni salatu jamaa, isipokuwa haruhusiwi kupita mbele ya imam. Na hapa ndio utaona Mashakili yakitokea katika baadhi ya msikiti, mtu aweza kutangua udhu, ikawa ataka kutoka kwenda zake kutawadha, ikawa yambidi apite mbele za watu, ikawa apita jamaa weka mkono azuia. Kisha kuna siku tuswali msikiti mmoja, jamaa akawa ametangua udhu atakupa jamaa amzuia hivi, amzuia bwana yupita lazima. Sasa ile kwenye swala sasa astaghfirullah astaghfirullah yuko ndani ya swala astaghfirullah. Sasa baada ya salamu, sasa watu walipotoa salamu, yule mtu sijui alijificha wapi, maana ilikuwa vajja katika msikiti, fujo kweli kweli, watu hawana dini, kuna watu kadha, watu wakaanza kutukana kila mmoja kivyake. Na haya ndio yale siku tuyazungumza, kukitokea jambo msikitini kila mtu mufti, na haujamuona hata siku moja anketi darasani wasikiliza darasa apate faida, ajue yafaa haifai, ini hivi ini vile. Yeye mufti tu moja kwa moja. Na si ajabu akakutukania kabila yako, akakutukania babako, akakutukania kila aina ya matusi, akakutukana yeye, ajione yeye kwenye nini usawa. Maskini ajui kumbe yule aliyemzuia ndio yuko sawa, yeye yuko katika makosa. Kwa nini? Kwa sababu amesoma hadithi akaona haifai mtu kupita mbele ya mwenye kuswali, basi akawa moja kwa moja amechukulia vile vile, kutoangalia dalili zingine za semaji kuhusu ikiwa ni salatu jamaa, je, yajuzu mtu kupita mbele za watu au la. Hayo tutakuja kuzungumza mbele insha Allah taala. Sasa hivi tuko kwenye masala ya sutra hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wala tad'u ahadan yamurru baina yadik, usiwachilie mtu apite mbele yako maadamu umeweka sutra. Fa in aba faltuqatilhu, ikiwa atakataa basi pigana naye, usimwache apite. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, si yangu. Isije mtu jahil akaanza kutaaradh na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa nimeyazungumza mimi. Najua kuna watu wengi sikiliza, sikia bwana kitu watu wapigane. Hatujaamrisha watu hivyo. Sisi tusema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ikiwa ataka kupita mtu na umeweka sutra mzuie, akikataa akilazimisha kupita pigana naye mzuie, usikubali apite. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna ma'ahu alqarin, kwani huyu yuko pamoja naye nani? Qarin, yani shaytan. Yuko na shaytan atakakuja kupita kupunguza ajiri ya sala yako. والحديث صححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى وجود إسناده في صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. وحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا صح أحدكم فليصلي إلى سترة وليدن منها. Mtume صلى الله عليه وسلم anaposali mmoja wenu basi aswali akiwa ameweka sutra mbele yake. Hii ukiona kwa awamu, yani watu ambao hawakusoma dini, hawana ilmu hivyo, mtu hakuweka sutra, la bas, waweza kusema huyu maskini hajui hukumu, hajui hukumu. Lakini yasikitisha ukaona baadhi ya watu katika wale wa kuzungumza kwenye maredio wanaonyeshewa vidole katika mujtamaa kuwa huyu ni msomi fulani, kisha umuone yeye ndiye wa kwanza haweki sutra anaposwali. Na mimi hili nishaliona kwa mmoja wao katika mashekhe wa redio, mimi wataji kwa majina, lakini alafu saa nyingine naja kusikia twajua wamkusudia nani. Shauri yako wewe, ukiwafia kutosha, mzee ananiambia vaa tu, sio? Kiona kofia ya kutosha wewe vaa. Imam yaswalisha, mali yaswalisha, hakuna sutra, hakuna chochote, wala ile alimtii dhiki, lakini ni kwa sababu ni watu hawajishughulishi na sunna za Mtume sallam. Wala mtu atakujua alikuwa vipi Mtume sallam katika ahwali zake mbalimbali, swala zake, ibada zake, alikuwa vipi Mtume sallam. Haya utayaona kwa baadhi ya watu wanaonyesha vidole kuwa na ilmu, wasome. Si kuwa hajui, nataka muelewe. Hatujasema hapa kuwa hajui, la, yuwajua, lakini masala hapa si kujua, ni kufuata. Waweza kumfuata mtu ambaye amesoma, mbona hapa afanyike, sema mimi najua. Lakini tuseme kwa mfano, asema yeye ni mustahab, si wajibu. Asema lakini si wajib, ni mustahab tu. Tayib, mustahab, hutaki ajira wewe kumfuata Mtume sallam. Kwa mfano ni mustahab kwa kauli unaofuata, hutaki ajira kufuata sunna Mtume sallam.
Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposwali mmoja wenu aweke mbele yake sutra, waliyadnu minha, na aikadie. Tukataja kwa ni dhiraa ngapi? Tatu, baina ya pale anaposimama sutra ilipo, na anaposujudu na sutra ilipo iwe kiasi cha kupita nini? Mbuzi, mamarusha. Wala yadaa ahadan yamurru bainahu wa bainaha fa in jaa ahadun yamurru falyuqatilhu fa innahu shaytan. Mtume sallallahu alayhi wasallam na usimwache yoyote apite mbele yako ukishaweka sutra. Akikataa pigana naye, huyo ni shaytan, huyo ni shaytan, hapo mbele ni shaytan. Inaweza kuwa yeye ni binadamu lakini shaytan amemvaa kama ilivyokuja hapa. Jambo la pili, fi'luhu sallallahu alayhi wasallam wa muwadhabatuhu alayha. Tushajua maneno ya Mtume sallam. Sasa katika vitendo vyake Mtume sallam, yeye mwenyewe pia alikuwa akiwadhib daima akiswali nyuma nini? Sutra. Alikuwa haswali bila sutra alayhi salatu wassalam. عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان صلى الله عليه وسلم يغدو إلى المصلى والعنزة تحمل وتنصب بالمصلى بين يديه فيصلي إليها. رحمك الله. Ibn Umar radhiyallahu anhu asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka asubuhi kwenda kwenye musalla kama salatul Eid uwanjani, hakuwahi kuswali msikitini Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa maulama wasema ikitokea dharura kama ya mvua watu wataswali msikitini, lakini ikiwa hakuna dharura watu waswali viwanjani. Lakini hapo baadhi ya misikiti, haswa katika misikiti ya hawa makhurafi, huwa hawakubali, wameng'ang'ana tu pale pale taswali msikitini. Kwa sababu wazee tangu zamani wanatuachia haya. Kuna mmoja juzi Idi iliyopita anazungumza naye asema ada za wazee hatuwezi kuziacha. Sema babangu alikuwa hatoki pale msikiti fulani bwana, mimi pia nenda pale pale bwana, tuwateni bwana. Sema tuwateni bwana mambo yetu bwana, hataki kuingiliwa bwana. Haujaingiliwa, si sunna. Sunna kuswali uwanjani. Je, haisihi? Tukusema isihi swala. Sasa vipi utawacha sunna ya Mtume sasa ung'ang'ane tu walazimisha? Bali mwanzo watu walipoanza kuswali uwanjani walikuwa wakisema kuna mavi ya mbuzi huko, mbuzi wamekojoa huko. Tafikiri mavi ya mbuzi na mbuzi wakikojoa ni najisi. Nani aliyekuambia kwa mkojo wa mbuzi ni najisi? Ama kinyesi cha mbuzi ni najisi? Nani anakuambia hivyo? Kwa dalili gani? Mbuzi mwenyewe basi angelikuwa najisi. Mbona hula wewe? Humla vizuri sana, sio? Naam. Mnyama yote anailiwa kinyesi chake wala mkojo wake hivi najisi. Sasa angalia vitu vidogo vidogo hivi ambavyo yavisoma mtu wa chini kabisa katika fiqh, pia watu wazima hatuvijui. Vituko tu. Yule mbuzi anikojolea bana, kusha alikuwa ninamshika hivi nenda naye hivi nyumbani. Sasa nguo yangu ishakuwa najisi. Tena yuko very serious. Ajiona amezungumza la maana kweli kweli. Tuendelee tu hivyo hivyo pole pole. Tutakuja kuchekwa wazee na watoto wadogo. Watu wasoma bakini hivyo hivyo. Bakini hivyo hivyo. Watu wasoma wewe baki hivyo hivyo. Alafu tena wasohaya watu wazima usimame mbele ya watoto wafikiria wajinga watoto wote. Akazungumza hukumu ya jambo fulani. Hawa awamu tolea na fatwa maskani za ajabu ajabu. Watu hawajali kuwataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawajali. Almuhim, Mtume sallallahu alikuwa akiswali uwanjani swala ya Eid. Ibn Umar akasema wal anaza, anaza hiya asa fi asfaliha hadida, ni fimbo ambayo chini yake kuna nini? Chuma. Ilikuwa ikikitishwa mbele ya Mtume sallama akiswali ile fimbo ikiwa mbele yake. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam amaliyan. وثبت أنه صلى الله عليه وسلم صلى إلى أسطوانة. Imethubutu kwa Mtume sallam alikuwa akiswali akiweka nguzo mbele yake, yani nguzo ya msikiti kwa mbele yake, yaswali nyuma ya nguzo. Hili pia alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa an Salama ibn Akwa, Salama ibn Akwa tumemtaja leo asubuhi katika darasa ya sira. Ana kitu gani ambacho iko tofauti na masahaba? Alikuwa akienda mbio hata ukawajua farasi yenda na wewe.
Hakuna sahaba alikuwa na mbio kama Salama ibn Akwa. Na Mtume sallam alikuwa wakati mwingine akitaka kuwapata makafiri wamekimbia, wamevamia wakakimbia, amwambia yeye atangulie, tangulia sisi twaje. Na atawafikia kwa miguu, na wale wako juu ya vipando yuwakimbia huyo. Alafu ana shabaha, aweza kupiga mshale na huku yukimbia na atakupata. Kwambia khudha ana ibn Kwa, chukua hii. Sikosi. Na wakati mwingine akiwashinda kikosi cha watu yuko peke yake, akiwadunga mishale paka wakikimbia, wakiwacha mizigo yao nyuma, jamaa yabeba. Almuhim, imekuja hapa nimemkumbuka wasahaba. Mambo kama haya muhimu watu kuyajua kuhusu masahaba. Si akimwona sijui nani mkimbiaji aone yakimbia kweli kweli, akimbia kimbia. Watu wakimbia kwa jambo la maana, watu waketi wakikimbia tu, kushamaliza basi kwisha. Allah musta'an. Na watazungumzwa ulimwengu mzima. Na wako masahaba. Hata kwa mambo haya pia masahaba wamo, si ati hawamo, lakini sasa bora tuchukue mfano kwao. Nafikiri niliwahi kueleza yule sahaba mmoja pia jina lake limefanana Salama nafikiri. Wakati wa khilafa Muawiya radhiyallahu anhu wardah, yule mfalme wa Roma alipotumiliza mtu wake mrefu kabisa, ndio mrefu katika watu wa Roma wote, akamwambia Muawiya, mtoe mtu wako mrefu kabisa katika Uislamu kama yuamfikia huyo. Muawiya akamwita yule sahaba ambaye ni mrefu, akasema heshima yangu hainipi kusimama na kafiri kisha tupimane mimi na kafiri. Akaenda nyuma ya mti akatoa suruali yake, akasema mpime na hii suruali, si kanzu, suruali ya ndani, si suruali ya kanzu. Ile bwana akaambia chukua suruali jipime. Ile suruali ikafika kwenye pua. Hada thabit wallah, si kitu cha kutunga, iko katika Siyar A'lam an-Nubala. Ikafika suruali peke yake imfika kwenye pua. Muawiya akacheka sana kama mnavyocheka nyinyi. Sasa je, aliyeiona atacheka vipi? Muawiya akamwambia yule sahaba, la kushangaza, si ungeenda nyumbani ukaitoa hiyo suruali ukaja nayo, umeingia nyuma ya mti hapo kwa nini? Asema naogopa kwenye mashairi watasema suruali ya watu wa Adi, si ummati Muhammad. Ndio maana nikaitoa hapa hapa ili mjue kuwa yangu hii. Sasa ikiwa suruali imefika kwenye pua, je, akisimama wewe mwenyewe atakufikia wapi? Katika kila jambo walikuwepo masahaba radhiallahu anhum wardahum, ambao ni mfano mzuri kwetu sisi. Salama ibn al-Akwa radhiallahu anhu annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yataharra salata 'inda al-ustuwana, alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa anatahari katika swala, akiswali nyuma ya nguzo. Alikuwa haswali tu kokote, yani yuwakimbilia katika kuswali nyuma ya nguzo ili iwe ni sutra kwake yeye. Qala al-Imam al-Albani rahimahullah, was-sutratu la budda minha lil-imam wal-munfarid walau fi al-masjid al-kabir. Sutra ni wajib hata ikiwa msikiti ni mkubwa kiasi gani, kwa imam na yule anayeswali peke yake. Qala Ibn Hani fi masailihi an al-Imam Ahmad, رآني أبو عبد الله يعني الإمام أحمد يوما وأنا أصلي وليس بين يدي سترة. أسمى aliniona الإمام أحمد mwanafunzi wake Ibn Hani, asema Imam Ahmad ibn Hanbal aliniona siku moja nikiswali na mbele yangu kulikuwa hakuna sutra. Wa kuntu ma'ahu fi al-masjid al-jami', bimaana msikiti ulikuwa ni mkubwa, masjid al-jami', tulikuwa pamoja. Faqala li istatir bi shay'in, akaniambia weka sutra kitu chochote. Qala fastatartu birajul, kulikuwa na mtu amekaa, nikasongea nikawa nyuma ya yule mtu aliyekaa. Qultu ay al-Albani, Sheikh al-Albani asema ففيه إشارة من الإمام يعني الإمام أحمد إلى أنه لا فرق في اتخاذ السترة بين المسجد الصغير والكبير. Kwa maneno Imam Ahmad haya ni kuwa hakuna tofauti katika kuchukulia sutra msikiti ukiwa ni mkubwa au ni mdogo. Wa huwa alhaq, na hii ndio kauli ya haq. Wa hadha mimma akhalla bihi jamaahiru almusallin min a'immati almasajid wa ghayrihim fi kulli albilad allati tuftuha.
Sheikh Al-Albani asema na hili jambo wengi katika wenye kuswali wana upungufu nalo katika nchi zote ambazo mimi mmezunguka. Ni Sheikh Al-Albani asema nchi zote zunguka. Kisha akasema fa'ala al-ulama an yunabbihu an-nasa ilayha wa yahuthuhum 'alayha, ni juu ya wanawavyuoni kuwatanabahishia watu na kuwahimiza watumie nini sutra wanaposwali. Wayubinu lahum ahkamaha, na wabainishie hukumu zinazofungamana na sutra. Wa inma qala wa innaha wa annaha au wa innaha tashmalu alharamain alsharifain aidan, na hii pia Makka na Madina, si ati Makka na Madina ni tofauti. Mtu anaweza kusema lakini nitazuia watu vipi? Saa nyingine ni mtu mwenyewe ajitafutia. Nenda mahali ambapo hakuna zahma uswali kando na watu, tafuta mahali kipembeni swali kule. Usikae mbele ya sehemu ambapo watu wapita kisha ukatarajia kuwa utaweza kuzuia watu. Utajaribu kuwazuia, utazuia wangapi? Ndani ya haram utazuia wangapi? Tafuta mahali kando swali, hutasumbuliwa na mtu. وقد قال بهذا القول جمع من أهل العلم، wako wanaovyuoni wengine ambao wamekwenda kwa kauli hii, minhum al-Imam ash-Shawkani rahmatullahi alayhi. Faqad qala qawluhu falyusalli ila sutratin fihi anna ittikhadha as-sutra wajib. Al-Imam ash-Shawkani yasema katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam falyusalli ila sutratin ni dalili ya kuwa sutra ni wajib, sababu ni amru, wa amri yaqtadi madha alwujub, amri kija ni wajib, isipokuwa ukija dalili ya kusema kuwa hakuna. وقال الألباني القول بالاستحباب ينافي الأمر بالسترة في عدة أحاديث وفي بعضها النهي عن الصلاة إلى غير سترة. Kule kusema kuwa ni mustahab sutra yaenda kinyume na amri iliyokuja ya kuweka sutra kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingi, bali katika hadithi nyingine kuna makatazo ya mtu kuswali bila sutra. Mtume sallallahu amekataza mtu kuswali bila sutra. وقال الإمام مقبل ابن هادي الوادعي اليماني رحمه الله تعالى: أما اتخاذ السترة فالصحيح الوجوب لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا صلى أحدكم فليصلي إلى سترة وليدن منها. Hizi ni aqwali za baadhi ya wanaovyuoni waliokwenda kuweka sutra wajib. Kwa hiyo tumetoka hapa kwa hukumu ya kuwa sutra ni wajib, na ukimwona mtu aswali bila sutra waweza kumsaidia na sutra, ingawa wengine huwa hawapendi. Shaona baadhi yao wakiwekewa sutra yuko kwenye swala tikisa kichwa, ni kama huyu jahil kweli, unaona ni lazima. Haya mustahab, mshukuru basi ankuwekee angalau upate hiyo ajira ya kuwa mswali nyuma sutra. Si lazima wewe wasema kuwa ni wajibu, la, lakini kuswali sutra ikiwa mbele kivyo vyote vile, maulama wametaja sutra ipo kama ilivyo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna aliyesema kuwa kuna sutra. Kwa hiyo ukiswali swali nyuma sutra, na ukiwa na nini kuswali nyuma sutra. Wallahu almusta'an. Insha Allah taala tukija katika darasa itakayofuata tutazungumzia tahrimu sala ila alqubur, uharamu wa kuswali tukiwa tunaelekea makaburi. Na hapa kama nilivyotajia jana kuwa biidhnillahi taala nitajaribu kunukuu zaidi maneno ya wanaovyuoni wa Kishafiia kuliko wanaovyuoni wengine, kwa sababu hapa kuna ubabaishaji mkubwa sana wa kujuzishia watu kuswali kwenye makaburi na misikiti na makaburi na mambo balaa balaa wayajuzisha. Tutaona kuanzia Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi kushuka chini katika wanaovyuoni wa Kishafiia wasemaje kuhusu mtu kuswali katika msikiti ulio kwenye kaburi ama katika kuelekea lile kaburi. Tutazungumzia inshallah, na kuna shubha moja tu, ziko nyingi. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi amezijibu vizuri sana katika Tahdhiru Sajid min ittikhadh al-qubur masajid, kitabu kizuri cha Sheikh Al-Albani, nafikiri kama sikukosea kishasomeshwa na Sheikh Abu Hashim, sijui kama kiko recorded. Almuhim, shubha ambayo tutaizungumzia biidhnillah itakuwa ni mbona msikiti wa Mtume sallallahu alayhi kaburi ndani. Hiyo tutakuja kuizungumza kwa makini biidhnillah, muone ubabaishaji wa makhurafi, make wawafanya watu wao pia kama mtume kwa mfano, yani kama kwa mfano mkweli, kwa mfano ni sawa hivyo, yuko kaburi ndani ya msikiti, Basi wewe shekhe lako pia mfananisha na mtume jamaa, hebu mzikeni makaburini tu, msitusumbue jamaa. Mtufanye misikiti ya tuswali kwa ajili ya kutia makaburi ndani ya misikiti. Haya tutakuja kuzungumzia katika darsa itakayokuja insha Allah taala. Wallahu taala alam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.